Kwanza mimi nilipokea kwa uzito, halafu kitu nikasikitika sana, kwa sababu kama mimi ni ambaye yule baba alikuwa ananisikitiza, nenda mtoto mkampime mtoto huyu hivi na hivi, nikaona kweli yale maneno aliokuwa anayasema huyu baba, labda tungalikuwa tumeyafuata yasingalifika hivi.
Na hayo maneno alikuwa anatoa ni kipindi gani, ilikuwa muda gani?
Kwa muda siukumbuki kweli, Mwaka haufiki.
Yaani mwaka? Kuna chochote unataka kuongezea? Namna ulivyoathirika kutokana na hili suala la kijana Arafa limekuathiri vipi kwa upande wako wewe, kuwa kama ni bibi wa mjukuu wako ambaye ni mlezi wa huyo Arafa?
Kwanza mimi limeniathiri kwanza, yani niseme wamenitia aibu kubwa, yani amenitia aibu katika jamii na wamemzalilisha sana yule baba watu ambaye nilimpachika mimi jukumu la kumlea yule mtoto, kwa sababu yeye ni mjukuu wake wa kambo, lakini huo yote alikuwa anavumilia kulisha, kufanya kila kitu, kwa sababu anajua mtoto wa mke ni mtoto wake. Mama zake aliwalea na yeye pia hatukumtenga, tukaamua tumlee, na sio yeye na wengine bado wapo hapa, ninao watoto wa kiume na walea mie. Leo inakuja kweli na hatua aibu kama hivi mtaani, nakashifiwa kweli, inakuwa ni picha nzuri, na ikiwa ni mimi ni mama kabisa nilozaa. Yeye mwenyewe amepokea kwa masikitiko, na mpaka sasa hivi kusema ukweli, yani sijui mwenyewe analowazia rohoni, lakini napokea na masikitiko, anapokea na lawama kubwa kusema mimi nilikwambia zamani huyu mtoto mpeleke kwao, lakini wewe uliamua tu kukaa naye. Leo unaona mambo hayo yanakuja, wanaonizushia. Kwa kweli lawama inaniangukia mimi ambaye nilikuwa nimemkumbatia yule mtoto. Kikao cha familia siku hiyo ndio mimi kuitwa, ndio kwenda kupewa taarifa hizo. Tukaitwa mimi na mume wangu pale, ndo tumeenda kwa, tumekuta mjomba na ndugu yangu na mama mdogo pamoja na akaja na yeye huyo Arafa na huyo anayejifanya yeye ndio mlezi, kwa sababu mtoto sasa hivi amekuwa. Ndio tukaitwa pale ndo kwenda kutupa taarifa hiyo tu.
Aliyeita kikao ni nani?
Mimi nimeitwa kikao na mama mdogo.
Kuna kikao kingine kilifanyika?
Hamna kikao chingine zaidi ya hicho.
Kuna taarifa zinasema kwa
Unajua binadamu akitaka kukuharibia jina na kuharibia, na akitaka lake kulifanya amelifanya. Na wao hili neno wanaona wamelikusudia, wamelitunga na wamelikusudia, kwa sababu mpaka wanakaa wanasema huyu mwaka huu Yesu anifanya ajifanya mtu wa mjini, mwaka huu lazima afungwe tu, hata wakienda kwa waganga, lakini lazima tutamfunga tu. Sasa hapo kweli kuna nia gani?
Pale kuna la kuharibia huko.
Yaani ile familia pale kibinafsi sasa hivi ninavyojua, wote wale wako shauri moja, kwa sababu pale wanakaa wanayapanga na wanayapangua. Sasa wao kama wanavyopanga wanavyosema, sijui achukuliwe aende akafungwe, sijui maisha, sijui wao mtu kama huyo aende akanyongwe. Wao ndio wameamua hivyo, wamchukue hivyo wanavyotaka wao waende wakafanye. Lakini swala moja hilo wao waende wakafanye, sisi tunamwachia Mungu, kwa sababu kila kitu sisi binadamu naweza nikaambua mie mwizi, nikaambua nini, lakini kabla sijaiba Mungu ameshajua. Kwa hivyo na haya yote kama yametendeka, Mungu ameshajua.